Mtazamaji, tusonge mbele na ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome ameonya afisi ya mashtaka ya umma ODPP dhidi ya kuwashurutisha ama kushurutishwa na wanasiasa kuwafungulia Wakenya mashtaka ya ugaidi, akisema kwamba sheria iko wazi na mtu hapaswi kuwa na msukumo wowote kutoka kwa yeyote kuwanyanyasa Wakenya kupitia sheria hiyo. Anasema sheria lazima zifuatwe kikamilifu na kwamba afisi hizi zote ikiwemo ile ya upelelezi wa jinai DCI zinastahili kuwa huru kutoka kwa shinikizo la wanasiasa. Tofauti zimeendelea kudhihirika kati ya idara ya mahakama na ile ya mashtaka ya umma kuhusu mashtaka ya ugaidi ambayo walikamatiwa watu wakati wa maandamano wamekuwa wakishtakiwa nayo. Tusikilize sasa Jaji Mkuu Martha Koome anasemaje.
Terrorism remains a dynamic and evolving threat to national and global peace and security, and it is essential that we continually enhance our knowledge, skills, and competencies to handle these complex cases effectively and expeditiously. The law sets out clear thresholds, as the presenters have presented here, of what constitutes terrorism. It is the responsibility of the police to conduct investigations and for the Director of Public Prosecutions to independently make an assessment both of the law and evidence to ensure that any charges presented in court meet these legal standards. It is imperative to reiterate that given the constitutional independence of the DPP, it is only that office that bears the exclusive mandate to determine which charges to pursue before courts. The Constitution envisages that this prosecutorial discretion must remain free from influence or direction by any individual or authority, including we judges or me, the Chief Justice, or political actors. Therefore, it is important for Kenyans to appreciate that public comments by the Chief Justice or even victims of a crime at the scene of a crime do not influence or determine the charges.